Bwana Yesu asifiwe. Nimefika upande usala Yesu. Bwana asifiwe. Siku moja watu wawili picho leo deni, watu wawili walibishana. Mmoja alikuwa mhubiri na mwingine mwimbaji. Swali ambayo walikuwa wakibishania, nani ni mkubwa kushinda mwingine? Mwimbaji akasema, hapana, mimi mtoto akizaliwa ninaimba, hata kabla hajabatizwa ninaimba, na hata siku ya harusi bila mwimbaji hakuna kazi. Ule mhubiri akamwambia, hapana, mimi ndio niliitwa, mimi ndio nabatizanga watoto wadogo, hata kuombea wakizaliwa. Alafu Yesu akaja miongoni mwao, na Yesu akamwambia, yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa ni lazima akuwe kama mtoto mdogo. Mwimbaji na mhubiri wote wameitwa, wote ni watumishi wa Mungu na wote ni wa maana. Hakuna mkubwa kushinda mwingine, wote wameitwa kueneza Injili. Mwingine anatumia, wote wanatumia sauti, mwingine sauti ya kuongea na mwingine sauti ya kuimba. Kwa hivyo kazi ambayo mmetumiwa, Mungu amewatumia kufanya kama Pokot Praise and Worship Team ni kazi kubwa, na Mungu amewaita. Leo nataka kuangalia maneno machache kuhusu hii huduma ya uimbaji na uhubiri. Katika kitabu cha Mathayo 10:16, Yesu akasema, ninawatuma kama kondoo ndani ya umbwa mwitu, muwe werevu kama nyoka, tena wapole kama njiwa. Leo nataka kusema sisi tumeitwa kwa kazi kubwa ya kueneza Injili, na kama tumeitwa kwa hii kazi, kuko na maadui watatu. Katika kitabu cha Mathayo 10 imesema, jambo la kwanza anasema mjikinge na watu. Jambo la pili, mjikinge na uadui. Jambo la tatu, mjikinge na kupakwa matope na maneno mabaya mkiwa katika kazi ya Mungu. Na tutajikingaje? Jambo la kwanza, sisi ambao tumeitwa ni lazima tuwe werevu kama nyoka. Biblia inasema sio wote ambao watakuja karibu yenu wanataka muinuke. Sio wote ambao wanakuja karibu yenu watataka muinuke. Na jambo la pili ni ya kwamba kuna wale ambao Mungu amewatuma kututia moyo na kutuinua katika hii huduma. Lakini msisahau uko na wengine ambao watakuwa na changamoto zao. Kwa hivyo naomba tujichunge na watu, tuwe werevu kama nyoka, lakini wapole kama njiwa. Njiwa haina hila, haina mpango mbaya. Kila kitu ambacho unafanya, fanya kwa utakatifu na fanya kwa kujitolea bila kutarajia chochote, kwa kuwa Mungu ametuita katika kazi hii. Jambo lingine nataka kumalizia nikisema katika Zaburi ya 113, Zaburi ya 113 mstari wa 7 mpaka 9. Yule ambaye ana Biblia anaweza kutusaidia kusoma. Zaburi ya 119 mstari wa 6, 7 na 8. 113. Biblia inasemaje? Psalm 113 7. Soma.
Inasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka njaani.
Amketishe pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwa mwanamke aliye tasa awe mama ya watoto mwenye furaha.
Pokot Praise and Worship Team. Mwaka huu ni mwaka wa sisi kumtumikia Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa sisi kuinuliwa. Jambo la kwanza, atatuinua kutoka mavumbini. Mavumbini ni pale chini, na atatupeleka juu. Ikiwa tutakubali kila wakati kuvunjika, ni wale watumishi wa Mungu ambao wanavunjika ndio wanainuliwa kwenda juu. Naomba Mungu atuinue kutoka mavumbini, atuweke juu katika jina la Yesu Kristo. Naona nakwambia huduma hii si ati kila siku mambo itakuwa nywe, lakini Mungu mwaka huu naomba atuinue kutoka mavumbini atuweke juu katika jina la Yesu Kristo. Mavumbini ni pahali ambapo hakuna mtu anajua. Mavumbini ni pahali ambapo watu wametudharau. Mavumbini ni pahali ambapo watu wamekataa na hata saa zingine kutukanyagia chini, lakini Mungu atatuinua kutoka mavumbini mpaka juu katika jina la Yesu Kristo. Atawainua kila mmoja kama kibinafsi na pia kama kikundi. Naomba Mungu awainue katika jina la Yesu Kristo. Sio tu kwa kuimba peke yake, hata kwa kazi yako na nyumbani na shughuli zako za 2025. Naomba kwa neema ya Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, akuweke kwa nafasi. Baada ya Mungu kutuinua, anatuweka katika nafasi, na anatuweka katika nafasi tukae na wafalme na princess. Mstari wa 6, 7 na 8, 113. Biblia inasemaje? Psalm 113. 7. Soma.
Inasema, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka njaani. Amketishe pamoja na wakuu wa watu wake. Huweka nyumbani mwa mwanamke aliye tasa awe mama ya watoto mwenye furaha.
Pokot Praise and Worship Team. Mwaka huu ni mwaka wa sisi kumtumikia Mungu. Mwaka huu ni mwaka wa sisi kuinuliwa. Jambo la kwanza, atatuinua kutoka mavumbini. Mavumbini ni pale chini, na atatupeleka juu. Ikiwa tutakubali kila wakati kuvunjika, ni wale watumishi wa Mungu ambao wanavunjika ndio wanainuliwa kwenda juu. Naomba Mungu atuinue kutoka mavumbini, atuweke juu katika jina la Yesu Kristo. Naona nakwambia huduma hii si ati kila siku mambo itakuwa nywe, lakini Mungu mwaka huu naomba atuinue kutoka mavumbini atuweke juu katika jina la Yesu Kristo. Mavumbini ni pahali ambapo hakuna mtu anajua. Mavumbini ni pahali ambapo watu wametudharau. Mavumbini ni pahali ambapo watu wamekataa na hata saa zingine kutukanyagia chini, lakini Mungu atatuinua kutoka mavumbini mpaka juu katika jina la Yesu Kristo. Atawainua kila mmoja kama kibinafsi na pia kama kikundi. Naomba Mungu awainue katika jina la Yesu Kristo. Sio tu kwa kuimba peke yake, hata kwa kazi yako na nyumbani na shughuli zako za 2025. Naomba kwa neema ya Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, akuweke kwa nafasi. Baada ya Mungu kutuinua, anatuweka katika nafasi, na anatuweka katika nafasi tukae na wafalme na princess and kings. Nataka Mungu atuweke kwa nafasi pale ambapo tutaimba na princes and kings of songs, lakini sana yule mfalme wetu ni Yesu Kristo. Atuweke kwa nafasi ambayo tutaonekana na watu wakitafuta wasikose Pokot Praise and Worship Team. Mungu atuweke kwa nafasi, nafasi ya kuinuliwa, nafasi ya kubarikiwa, nafasi ya kutoa aibu, nafasi ya heshima, nafasi ya baraka. Jambo la mwisho, naomba Mungu atushibishe na atujaze kama vile huyo mama alijazwa na watoto. Mungu atujaze furaha, atujaze ufanisi, atujaze mahitaji ambayo tuko naye mwaka huu wa 2025. Tunahitaji kwenda mbele. Kuna mahitaji mengi tuko naye, kuko na mengi ambayo yanatusumbua. Naomba Mungu atujaze mwaka huu. Hii ni mwaka wa kuinuliwa. Ambia jirani yako ni mwaka wa kuinuliwa.
Ni mwaka wa kuinuliwa.
Ambie ni mwaka wa kuwekwa kwa nafasi.
Ni mwaka wa kuwekwa kwa nafasi.
Mwambie tena ni mwaka wa kushibishwa.
Ni mwaka wa kushibishwa.
Je, Mungu akusaidie uinuliwe, uwekwe kwa nafasi na ushibishwe. Hiyo ndio maombi ya Pokot Praise and Worship 2025. Na tukikuja kufunga mwaka, tunataka kujiuliza, je, nimeinuliwa? Je, nimewekwa kwa nafasi? Na ya tatu, je, mimi nimeshibishwa? Nataka kusema nikimalizia, siku moja kwa hii dunia mtu anaweza kukudharau, lakini Mungu akitaka uinuliwe utainuliwa. Na hata vile Pokot Praise and Worship Team iko, Mungu atatuinua. Siku moja nilienda kuhubiri kwa kanisa, na iko jamaa moja akaniangalia, wawili walikuwa wanaongea. Mwingine akasema huyu jamaa anahubiri vizuri, lakini viato yake ni mbaya sana. Nilikuwa na viato inakaa kama samaki, unaona? Yaani ilikuwa imetoboka mbele, nilikuwa nakaa kipsikro. Akasema injili yake sawa, ushuhuda sawa, neno sawa, lakini hatakani kutuhubiria viato mbaya. Nikaenda kuhubiri kwa kanisa nyingine pale Kitale, inaitwa, sitaki kutaja, lakini nilipoenda kuhubiri kwa hiyo kanisa wakasema kati ya wahubiri wote ambao wameleta huyu ndio fake sana, kwa sababu nilikuwa tu na clerical shirt ya black peke yake na kola, sikuwa hata na koti. Sema huyu jamaa mwenye hana koti atatoa ujumbe. Baada ya kuhubiri injili, mmoja akanipeleka Kitale Club, akasema leo utakula. Hata mimi nikainuliwa. Sikuwa nimewahi kanyaga Kitale Club, nikakanyaga kwa sababu Mungu mwaka huu ni wa kutuinua, kuniinua. Akatuweka kwa nafasi. Tulipokuwa tukikaa hapo, naona mwenye alikuwa former minister anaitwa Mukhisa Kituyi amekuja amekaa chini, mimi nimekaa upande huu, nikaona ameniweka kwa nafasi tofauti. Alafu mwishowe akanishibisha kwa sababu nilikuwa na kemei, nikapata amisho na nikashukuru. Mungu wa amani awabariki. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Baba mwenyezi na mwenye rehema, bariki kikundi cha Pokot Praise and Worship Team. Kwa neema yako uwasaidie. Mwaka huu ni mwaka wa kuwainua. Naomba uwainue katika jina la Yesu Kristo. Mwaka huu ni mwaka wa kutuweka kwa nafasi. Utuweke kwa nafasi na hata tufikie 1 million views katika nyimbo zetu. Naomba pia mwaka huu Baba mwema utushibishe na haja za mioyo ya kila mtu kibinafsi na kwa kikundi. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.